Haleluya, mtu wa Mungu, leo nakujia kwa njia ya audio na nataka niongee jambo, na katika jambo hili nianze kwa kusema kuwa nalipa kichwa kuwa hata sisi tulikuwa wa kiroho. Nianze na maelezo yasemayo kwamba makanisa yote ya Kipentekoste mwanzo yalianza kwa msingi imara, lakini hata wao wenyewe hawajui kuwa ni wapi wameacha njia, ila wanachokifahamu ni kwamba sasa makanisa yamepoa. Lakini ukweli na uhalisia ni kwamba kinachoitwa kupoa kwa kanisa ni maisha ya watu. Hivyo watu waweza kuwa na maisha ambayo wakiwa nayo watu waweza kusema ni kanisa limesimama, na watu waweza kuwa na maisha ambayo wakiwa nayo watu waweza kusema ni kanisa limepoa. Naongea kitu gani? Jambo la kanisa kuwa moto ni maisha ya watu. Injili ambazo tunahubiriwa, maombi na ibada tunazofanya, kazi yake kubwa ni kubadili maisha yetu, hata tukaingia kwenye sura tunaita upentekoste wa kizamani. Kwa nini tunaita upentekoste wa kizamani? Kwa sababu sasa kuna maana mbovu sana ya wokovu, na maana hiyo mbovu ya wokovu imefanya watu wengi washindwe kujua kwamba kutoka duniani na kuja kanisani, usipokaa sawa, kinakuwa ni kitendo cha kutoka kwenye dunia na kuletwa kwenye ulimwengu ambao utaficha dhambi zako. Hivyo hata makanisa mengi yanayojiita ya kiroho hawajajua tu kwamba ni namna za uchunguzi wa hali ya juu sana ndizo zinazoweza kufunua uovu uliomo ndani ya watu. Ni kweli tuna uhakika na maombi na ibada tunazofanya kwamba kwa maombi mengi na ibada ndefu, kazi yake kubwa ni kufunua uchafu na uovu ulioko ndani ya mioyo yetu, ili tuanze kushughulikia moja baada ya jingine, hata kulia kwa machozi na kwa uchungu mkubwa, kusema Mungu, kwa nini hili bado limesimama? Namna yoyote ya udhaifu ambayo mtu anaweza akawa nayo na akasimama au akawa anaishi nayo bila kuangalia maombi na ibada vimemsaidiaje kuufunua ule udhaifu, yani kufanya uondoke kwenye maisha yake, ni namna za kujidanganya kuwa na mimi ni wa kiroho. Ni kweli tunajua kuwa Wapentekoste wengi wana kiroho cha kuzama na kufumba macho, kuto kuangalia maisha yao, kuwa na maisha ya hovyo, lakini pia tunakataa aina ya kiroho ambayo kwa kuwa uko na watu wa rohoni, watu ambao wanajulikana kwa sifa njema, na kwa sehemu kubwa sifa njema tulionao wengi ni kwa sababu ya baba. Tayari baba yetu Mbarikiwa na sifa njema, kwa hiyo wengi tunabeba, tunaishi kwenye ile sifa njema, na sisi tunaona kama tuko kwenye ile sifa njema. Baba yetu Mbarikiwa akisema tumeimba nyimbo kikosi kazi, tumeimba nyimbo, na unajiona kama vile umeimba wimbo, naona kama vile na wewe kama vile umebariki watu. Tukiimba nyimbo na sisi tunabariki watu, kumbe aliyeimba ni mmoja. Haujajua kwamba umebebwa kwenye ile jina na ule mfumo wa kikosi kazi, ili kwamba ukusaidie kuishi kwenye mfumo fulani wa maisha, kutafuta haki, yani ukusaidie kupambana kwamba nimo humu ndani. Sasa hii sura ya mtu aliye mbele yangu ni kweli yeye anabariki watu, lakini mimi nitakuwaje mbarikiwa mwingine? Nitawezaje kubariki watu? Yani isije kafika mahala tukaishia kusema hata si tulikuwa kiroho. Ni kwamba kuna maisha ambayo yanaweza yakafunua ile sura halisi ya mbarikiwa kwenye maisha ya kila mmoja mmoja wetu. Mimi niseme ninaamini sana kwamba hata katika dunia tunayoishi kutokeza kile kinachoitwa Pentekoste wa kizamani inawezekana, na inawezekana kwa kipande Tumeweza, lakini kipande tulichoweza kituwezeshe kuweza kipande chengine. Ninajua kwa baba yetu Mbarikiwa sio kwa kipande, yeye kwa mengi kama si yote ameweza, lakini kwetu sisi bado hatujaweza yote, na hiyo isiyo sababu ya wewe kukata tamaa kwamba nitawezaje yote. Utaweza yote, ila kazi ya maombi na ibada iwe ni kufungua akili, kulainisha moyo, kuangalia kwamba nitafikaje kwenye ile sura. Ni kweli baba yuko mbele, tunamwangalia, nitafikaje kwenye sura yake? Sura ya Yesu au sura ya ukamilifu wa Yesu inaweza ikawa iko mbali sana, lakini nitafikaje hata kwenye sura ya baba? Tunavyoona kila mmoja anamnena kwa mema, anamnena kwa sifa njema. Kila mmoja, watu ambao wamewahi kuishi nao, wamewahi kuwa karibu nao, wanamnena kwa sifa njema. Ameshawahi kukaa kwenye mazingira ambayo anaondoka mtu aliyempangisha nyumba anasema ni heri wewe nikupunguzie kodi ila usiondoke kwenye nyumba. Yani manake hata kama amekaa kwenye yale mazingira, yeye ni mpangaji, lakini bado alikuwa lulu kwenye jamii. Bado jamii ilimuona huyu ni mtu wa muhimu sana. Kwa swala la yeye kuwa muhimu, hajaanza leo akiwa mchungaji, hajaanza leo akiwa mhubiri. Uhubiri sio kitu ambacho kitatuleta kwenye umuhimu. Kuongea, kushuhudia watu ni kitu chema, kwa sababu tunasema kile ambacho Mungu amefanya, lakini sio kitu ambacho kitatuleta kwenye umuhimu, kwenye maisha yenye ubora. Maisha yenye ubora yanategemea na sisi wenyewe. Na ndio maana kwenye moja kati ya clip zangu za YouTube nimesema kwamba maisha yako unayoishi ndiyo yatakayokutengenezea roho bora. Kama unaishi maisha machafu, maisha yenye yaliyojaa uongo uongo, yani una vitu vingi vya unavyofanya ovyo ovyo, majirani zako si una chuki, unawafanyia vituko vituko, ni maisha ambayo hata majirani zako hawawezi wakaona kuwa kuna Mungu unaishi naye ndani yako. Yani hakuna roho bora anaweza kazaliwa watu wakasema Mungu wa huyu mtu tunamshangaa. Hakuna roho bora aina hiyo. Kwa hiyo katika mazingira yote tunatakiwa tuwe ni watu ambao tunaangalia sana uelekeo na wapi tunaenda, sura gani tunataka tuwe nayo. Baba yetu Mbarikiwa, licha tu ya maombi, sio tu maombi ambayo anakazia, yani yeye ametuelewesha sana maombi, lakini ametuelewesha sana maombi ili maombi iwe sababu ya sisi kubadilika kwenye mambo mengine. Yani maombi kisiwe ni kificho kwamba kwa sababu ninaomba basi hata uovu wangu nitabadilikaga tu mbele kwa mbele. Ni kweli kama umefungua moyo kuomba, kufanya ibada, tuna uhakika maombi na ibada vina uwezo wa kubadilisha. Lakini jambo la pili inategemea na wewe kama una mpango wa kubadilika. Unajua kama hauna mpango wa kubadilika, hata kama unafanya hayo maombi na ibada, na kuhakikishia kama hauna mpango na umeshachukulia kwamba haya maisha ni ya kawaida, hauwezi ukafikiria chochote. Kwa sababu gani? Nakwambia ukweli, mimi nimefika kikosi kazi, ni kweli kulikuwa kuna dhambi nyingi zinasumbua kichwani, lakini nakuhakikishia kwamba hata siku ya kwanza tu nilipofika nilikuta wako kwenye ibada ya Jumapili na nilikuta kwenye maombi. Ni kweli hata kama ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuja pale kanisani, lakini nilijikuta nimeomba mpaka wakati ambao wanamaliza yale maombi, na nilikuwa mpaka namaliza yale maombi nilikuwa sijakaa chini, yani wakati huo wote nilikuwa nimesimama. Kilichokuwa kimenisukuma hasa si kwa sababu nilikuwa mzoefu wa maombi, lakini nilihisi uchungu sana moyoni mwangu kwamba Mungu, kwa nini niokoke na bado niwe na aina hii ya maisha? Mara zote huwa anasema kwamba mapungufu kiwe ndio kitu kitakachokufanya uende mbele za Mungu kwa machozi. Na ndio maana watu wanasema maombi kama maombi halisi, usiende kwenda kuomba kwa Mungu vitu fulani akutendee. Kwa sababu gani? Uchanga au utoto au kuto kubadilika kwenye kitu fulani ndio ambao unakufanya usifanyiwe vitu fulani na Mungu. Mungu aweza kukufanyia vitu ikiwa tu ameona umenyenyekea na umefanya vitu vingi vilivyomfurahisha, aweza kufanyia vitu bila kumuomba. Kwa ndio maana maombi ya kuomba magari, watoto wa chumba, tunaona ni maombi ya kipuzi. Sababu kubwa ni kwamba Mungu aweza kuvifanya vyote kwa ubora kama wewe tu ukatengeneza maisha yako na ukatengeneza roho iliyo bora. Roho iliyo bora inaweza ikafanya maisha yako yawe kwa ubora pia. Yani kufanya kazi, kufanya ibada kote huko kukutengenezee roho iliyo bora. Yani kazi fanya karundi konyoka usiku na mchana. Hapa naongea juzi nimelala saa 10, nimeamka saa 12. Jana hapo katikati hata mchana wenyewe sikulala, nikaja tu nikalala kidogo. Jana nimelala saa 10 tena, kama saa 6 nikaamka, nikafanya kazi hadi saa 10, nimelala saa 10, nimeamka saa 12. Na mpango wangu ni kuendelea kufanya kazi karundi konyoka, lakini Hata kama kazi nafanya karundi konyoka, maombi nafanya karundi konyoka, ibada nafanya karundi konyoka, lakini katika yote hayo lazima niangalie lengo la kufanya hayo yote ni ili nifanyeje, ili nibadilike, niwe na maisha yenye mvuto, sio tu kwa maana ya kuwa na mali. Wenye mali wako wengi tu mtaani. Na ndio maana uelewe, baba yetu Mbarikiwa anasema siwafundishi muwe na mali ili muwe matajiri, ila muwe na mali ili muambie ulimwengu au muwaonyeshe kwamba tunaviweza, wasimtukane Mungu kwa sababu ya maisha ya ovyo. Kwa hiyo katika namna zote tunavyokuwa tunazidi kuendelea kufanya kazi karundi konyoka na ibada karundi konyoka, lazima tuangalie lengo sana, lengo sana kwamba tumelenga kuwa na mali, lakini katika hizi mali ule moyo ulio safi, moyo ulio bora, roho iliyo bora, ile roho ndio ambayo hata tukitoka nayo kwa walimwengu tukawaambia ya duniani tunayaweza, wanasema ni kweli, roho iliyo bora iliyo ndani yako na sisi tunaitaka, hata kama tuna magari, lakini ile roho iliyo bora sisi hatuna. Kama tukitafuta magari au tukitafuta vitu vya maisha haya karundi konyoka na tukasahau roho iliyo bora, basi tunaweza kufika wakati ambao tutakuwa tuna vitu vya maisha haya, lakini roho iliyo bora tutakuwa tumeikosa. Na tukikosa, hata tukimhubiria mpagani, mpagani anajua kinachoendelea kwenye roho yako. Yaani mpagani kama wewe ni mwongo au una chuki, anajua. Kwa hata kama ukimhubiria atakwambia ni kweli wewe una maombi, lakini kuna maisha fulani machafu yanaendelea kwako. Na mote humo tumepita. Kwa hiyo tukipita najua kumbe pamoja na kuishi vile unatakiwa ufikirie sana hivi. Basi pamoja na kufanya ibada karundi konyoka, tufikirie sana kufikiria level fulani, kufikia level fulani. Mimi namwangalia baba yangu mbele, najifunza mengi sana kwake. Najifunza mengi sana. Si tu kwamba ni kwata au ni maombi. Yani amejaa wema, yani namna ya kujaa wema, kujaa upendo, kujaa yani kutaka kuwasogeza watu karibu naye ili awasaidie, yani moyo alio nao. Sasa Mungu, wokovu wala si tu ili kwata, wokovu si ili kwata la maombi, wokovu si tu kushuhudia, kuongea tu maneno ya Mungu alimada nyuma hauna maisha. Wokovu basi ni maisha mengi yanayonena mema ambayo hata tukiongea vitu kwa watu vinaakisi yale maisha na inakuwa rahisi watu kutusikiliza. Sio tukafika mahali tukaishia tukisema hata sisi tulikuwa kiroho. Kwa sababu gani? Unavyokuona kitu kinakuwa kiko ndani ya moyo wako na ukishughulikii. Nikwambie kwamba usijifariji, yani kosa lolote, dhambi yoyote ambayo iko ndani yako na hauishughulikii, haufanyi mchakato wa maombi na kutesa mwili kwa mifungo ili ile dhambi itoke. Yani hapa hatujakwambia kwamba ufanye maombi hadi uwe tegemezi. Fanya maombi na ibada na mifungo, lakini katika hayo yote piga kazi kweli kweli. Kwa hiyo kama hautakuwa na maisha ya kupambana kutafuta, hamjafanya vita hata kumwaga damu kishindana na dhambi. Yani kama hautakuwa na maisha ya kupambana kutafuta, hapa nitokaje, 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 na baadaye ukazoea yale maisha ya dhambi, maisha ya kosa, maisha ya uongo fulani, maisha ya chuki, maisha ya roho fulani ya kutokuwa na upendo, ukazoea ukaona ni kawaida, alafu ndo ukawa unaishi nayo. Mpendo, kuishi na dhambi inawezekana, hata kama umo kwenye kanisa inawezekana. Na wengi ambao wanaishi kwenye makanisa dhambi wanaishi nazo, sio kwamba zimeondoka. Sasa usirizike kwamba mimi nimeshakaa kwenye mfumo ambao unaondoa dhambi. Nia ya huu mfumo ni kukufunua akili kwamba hapa sitakiwi kusimama. Kwa nini nimesimama hapa muda mrefu? Natakiwa nitoke, natakiwa niende mahali pengine. Kwa nini nimekwama, nimesimama muda mrefu? Natakiwa niondoke. Kwa kulazimisha, kwa maombi, mifungo, ibada, kupiga kazi kaundi konyoka, natakiwa niondoke kwenye hii hali. Kwa nini nimekwama muda mrefu? Natakiwa niondoke niende hali nyingine. Na kuhakikishia hiyo ndio sura ambayo hata tunavyomuona baba mbele anabariki watu, anavyoongea anabariki watu maisha yake. Yani hata watu wa nyumbani mwake tu anamshangaa. Tunaweza tukawa tuna aina ya maisha, tunaweza tukawa nayo, lakini maombi na ibada vitusaidie sana kushughulika na maisha ambayo yanaendelea chini, maisha ambayo yanaendelea chini, vifukumue kila aina ya uovu uliomo ndani yetu, na vikishaufukumua uovu tufanye mchakato. Yani nikwambie kwamba dhambi ni kama moto ulao.
Hivyo kwa kadri unavyokuwa nayo ndani ni kama inabungua. Kwa inavyozidi kubungua inazidi, hata kama ukaonekana kwenye namna fulani, lakini kule ndani inavyozidi kubungua inazidi kuleta madhara. Kwa baadaye ni kama vile ambavyo mti unakuwa unaoza katikati, baadaye unakuja kuanguka, watu wanashangaa kwamba inakuwaje huu mti ulikuwa mkubwa lakini umeanguka. No, ni kwa sababu kuna vitu fulani vilikuwa vinabungua ndani polepole. Yaani haiwezekani mti ukaanguka wakati ulikuwa tu imara. Lazima kuwe kuna vitu vilikuwa vinabungua. Kwa namna moja au nyingine, inawezekana tu huyu mtu alikuwa anajua kwamba hivi vitu vinabungua, lakini hakutaka kushughulika navyo kwa sababu aliona ni kawaida, naweza nikaendelea kuwa navyo. Mpendwa, mimi nikwambie kwamba hata nilivyokuwa sijahamia kikosi kazi, bado nilikuwa naona dhambi sio kitu cha kawaida. Yaani ni kweli kinanisumbua, ila sio cha kawaida. Ninapambana nacho kufa na kupona. Kwa hiyo haihalalishi kwamba kwa sababu tu nimekaa mahali fulani ndio tayari itatoka yenyewe. No, pambana. Pambana kutokeza sura fulani, pambana kuishi maisha fulani. Hapo ndo tutakuwa na uhakika kwamba pale naweza. Kile kilichokuwa kinabungua kimeondoka, hapa navuka, pale nafika, sura ile nafika, sura ya baba nafika, sura ya mbarikiwa nafika. Mimi naweza nikawa mbarikiwa mwingine kwa maisha, sio kwa maneno, sio kwa kukalili mikazo, sio kwa kukalili kwata, sio kwa kukalili vifungu, sio kwa kukalili tu mkazo wa mbarikiwa. Kuwa mbarikiwa mwingine sio kukalili mkazo wa mbarikiwa au kukalili kauli ngumu anazosema labda ni upuuzi, ni uholela, ni ufyatu, ni kuwa msukule. Hizo tayari tunajua, lakini kama tukikalili hizo kauli bila kuwa na maisha nyuma ni kama dini. Lakini kauli zikibebwa hafu zikawa zina maisha yanayosindikiza kauli, maisha yanayosindikiza kauli, hata kama akiongea kauli ngumu baba, unaona kauli ile ni ya kawaida. Kwa sababu gani? Yale maisha yaliyojaa wema yanaiyeyusha ile kauli, unaona nia yake ni njema, anataka nitoke hapa nilipo. Lakini tukiwa tuna maisha yenye mkazo na kauli, yani tuna maisha yenye mkazo bila kuwa na maisha mkazo usiokuwa na maisha nyuma, maneno yenye mkazo yasiyokuwa na maisha nyuma, itakuwa ni vituko sana kwenye jamii. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Nikutakia wakati mwema.